Katika uwanja wa Ihura, kaunti ya Murang'a, Jumamosi,
Gũtindĩra gũkoma ime-inĩ ona kũrarĩra.
msafara wa kampeni za kinara wa ODM aliye pia mwaniaji urais kupitia vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga akaendeleza kampeni zake kuurai mlima kumuunga mkono katika azma yake.
Tendawili, tendawili.
Odinga akaonekana kuwasuta wana mrengo wa Kenya Kwanza, naibu rais Dr. William Ruto, Seneta Moses Wetangula na Musalia Mudavadi, akiwataja kama ambao hawawezi kuaminika kuliongoza taifa.
Mmoja alikuwa waziri, nikaweka waziri wa kilimo. Tunaka waziri wa kilimo alipoingia huko, kwanza ameleta mahindi, amerarua zote, shamba ile ya kaburi akaenda akauza. Si unajua huyo? Unajua hawa watu? Mwingine ameuza ile nyumba ya ubalozi huko Japani. Si unajua hawa? Unajua hawa wote? Hawa ndio wote ambao wanaweza kuongoza nchi yetu.
Odinga akaorodhesha mengi ambayo yatawaletea watu Mlima Kenya katika kuboresha maisha chini ya uongozi wake.
Tutaleta social protection program ili watu wetu ambaye hawana chochote, hao jamii watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000.
Kwa upande wao, wandani wa Odinga kutoka Mlima Kenya walimwomba kumchukua mbunge wa zamani Peter Kenneth kama mgombea mwenza, wakisema kwamba jamii hiyo inafaa kukabidhiwa nafasi ya naibu rais katika hesabu ya siasa za kitaifa.
Wewe baba, tunakutaka uwe rais wa Kenya, ufunge wezi wote, ufunge wezi ambao wameiba pesa ya Wakenya. Sisi
Mimi sisemi ati Peter Kenneth ni rais, lakini tukiwa hapa watu wa Murang'a pia tunakuuliza ufikirie, sababu tunasema Peter Kenneth kwa watu wa Murang'a anatosha.
Hata hivyo, walitumia fursa hiyo kuwakashifu wapinzani wao dhidi ya walichokitaja kuwalaghai wa Kenya, huku Odinga akisisitiza haja ya kujisajili kwa wingi ili kumwezesha kutoa ushindi Agosti 9.
Ashura.